الحمد لله، الحمد لله الذي بتحميده يستفتح كل باب، وبذكره يصدر كل خطاب، ونتوب إليه توبة من يوقن أنه رب الأرباب ومسبب الأسباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا عند الله زلفى وحسن مآب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. فيا حراس العقيدة، أوصيكم ونفسي أولا قبل الابتداء وأخيرا قبل الانتهاء بتقوى الله عز وجل، فالفائز من اتقى. يقول سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. ويقول سبحانه: فاتقوا الله ما استطعتم. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu wapenzi katika imani, awali yote tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mahaba yake na kwa kudura zake ametuwezesha katika hali ya usalama na amani. Ametujalia neema ya afya, hali ya kuwa wenzetu wametatizika na neema kama hizi. Wapo wenzetu maeneo yao yamekuwa si rafiki kutokana na vurugu zilizomo ndani ya maeneo hayo. Lakini kuna watu ambao wapo maeneo mbalimbali katika maeneo ya hospitali ambapo wamekosa neema ya afya, hali ambayo inawatatiza utekelezaji wa majukumu yao. Lakini mimi na wewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki ya dhati kabisa kutujalia neema ya afya, lakini akatujalia neema ya amani. Wallahi thumma wabillah, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hizo. Watukufu katika imani, na kila sababu ya kumtakia ziada na rehema na amani ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakuja ndani ya ulimwengu isipokuwa lengo na dhamira rahmatan lil alamin, ilikuwa hurumia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na utaliona hili japokuwa yeye kad ghafara Allahu ma takaddama wa ma taakhara, Allah amemsamehe mja wake huyu yale yote aliyotenda nyuma na yale ambaye atakayekuja baada. Lakini pamoja na hivyo ilikuwa anafikia mahala anakesha kufanya ibada mpaka Sayyidatu Aisha radhiyallahu anha fasala Rasulullah, fasalat Rasulullah, tabu yote ya nini hii bwana Mtume? Alimwambia, afala akuna abdan shakura, hivi siwezi kuwa na mimi ni mja ambaye natoa shukurani? Ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala amenisamehe yaliyopita, lakini na yale yajayo, lakini sina sababu ya kutoa shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonesha huruma aliyokuwa nayo, sio hapo tu kujihurumia mwenyewe, bali alihakikisha kila maeneo katika mabara haya ya ulimwengu isipokuwa yamefikiwa na neno la la ilaha illa Allah. Alituma kikosi ambacho kilikuja Habasha, ambacho hichi kiliwakilisha ndani ya bara la Afrika kupitia Sayyid Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye ndiyo aliyoleta dawa, aliyohamasisha yaliyokuwa mema, ambayo mema makuu kabisa ni neno la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alileta ndani ya bara la Afrika, ambapo ilikuwa ni chachu na sababu iliyomsukuma mtawala wa eneo lile kuingia katika dini ya Uislamu. Lakini si hivyo tu, ndani ya bara la Afrika yupo sahaba pekee ambayo atambulikayo, Suhaibu bin Sinani Ar-Rumi, ambaye huyu kijiografia ametokea ndani ya nchi ya Ulaya ambayo inayotambulikana kama nchi ya Italia. Wallahi thumma wabillah, maajabu ya sahaba huyu, alikuja mji wa Maka akiwa ni dhalili, hana heshima yoyote, lakini hana kipato chochote. Allah alimruzuku kipato.
Ikafikia mahala anatakiwa kuhama kutoka Maka aelekee Madina. Kufaru Quraishi, mushriki al-Arab, manauhu alla yuhajira. Makuraishi walimzuia sahaba huyu asiame, walimwambia ataitana salukan hakiran, umetujilia hali ya kuwa huna lolote, dhalili. Alafu wajamaata ma jamaata faturid an tuhajira, hivi sasa ushakusanya mapato ya kiasi kikubwa, alafu tena unataka kuhama kutoka mji wetu kuelekea maeneo mengine. Akasema ya kwamba mnaonaje kama mali hizi nikakukabidhini nyinyi, mutanipa fursa ya kuhama hapa ili nimfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Makuraishi walikuwa ni tamaa zao ni mali, walikubaliana na haya. Wallahi, Mtume alimwambia sahaba huyu, rabiha Suhaibun, rabiha Suhaibun. Amepata faida kubwa Suhaibu bin Sinani Arrumi kwa lile alilolifanya, kutoa mali zake zote ili aruhusiwe aungane na mtumewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini sahaba huyu anatokea eneo la Italia. Ni kuonesha huruma ya Bwana Mtume, hakutaka aingie yeye Uislamu ndani ya nchi yake tu, bali Uislamu ulienda mbali zaidi mpaka mabara ya Ulaya yaliweza kufikiwa na nuru ya Uislamu. Ndio maana mshairi mmoja, msomi mmoja aliweza kumpa sifa Bwana Mtume, bashirun muhsinun sirrun nubuwati fi dunya wa ma'naha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoa bishara njema, lakini anaonya yale yaliyokuwa mabaya. Sirru nubuwati fi dunya wa ma'naha, siri ya utume wake Bwana Mtume ni pana sana. Ulimwengu wote ulikiri utume wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Msafara wa Isra wal Mi'raji, alikuwa kila alipopita katika wingu alikuwa anakutana na mtume wa Allah. Hawa wote walikiri utume wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sirru nubuwati fi dunya wa ma'naha. Lakini cha ajabu zaidi, inshaka iwanu Kisra min mahabatihi wa naru farisin rabbul arshi atfaha. Allah, kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, majengo yaliyopo Irani yale yote yaliporomoka, lakini wanaru farisin rabbul arshi atfaha. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala khairi khalqihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ujio wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ule moto uliokuwa Irani ambao uliokuwa ukiabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, moto ule mara moja uliweza kuzimika sababu ya ujio wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tuna kila sababu kumjali mtu huyu na kumthamini katika kumtakia ziada na rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu katika imani, nichukue fursa hii kuiasa nafsi yangu na kukutakieni pia katika kuiasa nafsi zenu. Tuna wajibu wa wazi katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yote yatakuwa imara pale tu tutakapokuwa tayari kuweza kuhudumia misingi yetu ya imani kupitia takwa Allahi tabaraka wa Ta'ala. Tukijengeka katika sehemu hiyo ya kumcha Mwenyezi Mungu, tutakuwa tumefanikiwa maisha yetu haya tuliyokuwa nayo na pale ambapo tunapoelekea. Ndugu katika imani, nipende kuwasilisha anwani ya khutba ambayo tutaenda nayo kwa wakati huu, at-tarbiyatu sahiha fi al-mujtama'i al-islami. At-tarbiyatu sahiha fi al-mujtama'i al-islami, malezi sahihi katika jamii ya Kiislamu, ndiyo anwani ya khutba yetu kwa siku ya leo. Lakini mal hawafiz wadawafi litarhi hadha almawdu, kwa nini tuzungumzie eneo la malezi sahihi? Kwani kwa maana ya kwamba watu wamewalea vijana wao kinyume taratibu, kinyume na utaratibu? Kalla thumma hasha, haina maana hiyo, bali tutathmini kile ambacho tunavyowalea vijana wetu au watoto wetu walivyolelewa, ndivyo malezi ambayo anayotaka mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kupitia mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni tathmini ambazo natakiwa tuwe nazo, na hili unaanza kutathmini kuanzia wewe mwenyewe kabisa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hebu jihesabu wewe mwenyewe Tangia ulivyozaliwa ulishikamana vipi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hili unatakiwa utathmini. Pale tu nilipokuwa umri wa miaka 7, je, wazazi wangu walikubaliana kulishika neno la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum bis-sala, muru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto wenu watekeleze ibada ya sala. Lakini haikutajwa maana ya sala, kwa maana ndiyo ibada ya pekee inatakiwa mwanafunzi au mtoto ajifunze kupitia hilo. Haina maana hiyo, bali imetajwa ibada ya sala, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kwa kuwa ndio jambo la mwanzo ambalo atahesabiwa mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, linajengeka ndani ya ibada ya sala. Lakini maana nyingine ya kwamba ibada zote mtoto anatakiwa apatiwe. Sasa jiulize wewe, tangia ulipozaliwa kiasi gani ambapo mzazi wako alikuongoza katika hili. Lakini wewe jitathmini, je, umemchukua mtoto wako wa mazingira gani ili akawa na wewe katika utekelezaji wa ibada? Utakuta baina al-mashriqi wal maghrib, baina al-mashriqi wal maghrib, tupo mbali kabisa na mwongozo sahihi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala sivyo waja wema ambavyo walivyokuwa wakilingania watoto wao, wakiwatengeneza watoto wao, wakiwalea vijana wao katika msingi imara kabisa. Mimi na wewe hatupo hapo, ndugu zangu katika imani. Sasa ni wajibu wetu kwa siku kama ya leo tuweze kuwapeana nasaha at-tarbiyatu sahiha fi al-mujtama'i al-islami, yale malezi sahihi ambayo yanatakiwa yawepo ndani ya jamii ya Kiislamu, ambapo tuweze kusukuma gurudumu hili ambalo alituachia mtume wetu. Kwa maana maeneo mengi yamefeli, maeneo ya maadili tumefeli, maeneo ya ibada tumefeli, maeneo kadhaa tumefeli. Tazama leo hii ulimwengu unavyolalamikiwa. Tazama ulimwengu leo hii unavyolalamikiwa. Tazama leo hii rushwa ilivyobeba nafasi kwa maisha. Mambo hayaendi. Ili jambo lako litimie lazima rushwa iweze kushika nafasi. Fa aina tadhhabun? Fa aina tadhhabun? Ahakadha tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hivi hapa ndipo alipotuacha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa hakadha nasiru wa nasir, na hivi ndivyo tutaenda na tutafika pale ambapo tunahitajika tuwe. Kalla thumma hasha. Fala budda min at-tarbiyati sahiha, fala budda min at-tarbiyati sahiha. Lazima watu walelewe katika misingi imara, ili watambue taratibu zao za maisha, ili watambue misingi yao ya kifamilia, ili watambue msingi wao ndani ya jamii na taifa kwa ujumla, wana wajibu gani kwa hakika. Hayo yote yatapatikana pale ambapo kila mtu akishika nafasi yake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Sote ni wachunga, sote tutaenda kuhojiwa mbele ya Allah kile ambacho kilichopo chini ya usimamizi wetu. Nini tumehudumia? Wewe kama baba umehudumia kiasi gani familia yako? Wewe kama kiongozi umehudumia kiasi gani jamii yako na taifa lako? Kwa kila mtu kwa nafasi yake, lazima atambue hilo. Ashuuru bil mas'uliyya, ahisi ya kwamba mimi nina jukumu la kumwandaa mtoto wangu ili awe ibadiyan mutamathilan bi awamiri llahi tabaraka wa taala wa mutamassikan bi sunani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Lazima mtu ahisi hilo kwamba nina wajibu wa kumwandaa mtoto wangu awe mtoto wa kuigwa kijamii kwa kushikamana na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utengeneze hisia hizo. Mtume alikuwa katika muundo ufuatao: la'allaka bakhi'un nafsaka, la'allaka bakhi'un nafsaka, huenda unapata tabu kabisa, alla yakunu mu'minin. Kwa nini hawawi waumini? Kwa nini hawawi Waislamu? Hili Bwana Mtume liliingia ndani ya moyo. Je, wewe kuona mwanao anapotea, nafsi yako imeguswa na kiasi gani? Mwanao alipofanya mambo ya ajabu, wewe umeguswa na kiasi gani katika moyo wako? Ukiona nafsi imekufa wala haioni tatizo lolote, binti yako anatoka amevaa mavazi ya ajabu, alafu wewe unaona ni hali ya kawaida, ndiyo maendeleo. Tambua kwamba moyo wako umekufa moja kwa moja.
La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Familia ngapi leo hii haziishi ndani ya utaratibu? Familia ngapi leo hii watoto wanavaa mavazi ya ajabu, bali hata hawajistiri miili yao, bali tunawaona wengineo ni ile tafsiri ya Bwana Mtume, nisaun kasiyatun ariyat lam arahuma. Mtume kuna watu wawili aliwaambia watu hao ni watu wa motoni, lakini yeye hajapata kuwaona kwa hakika ndani ya maisha yake. Katika hao aliwataja nisaun kasiyat, kuna baadhi ya kina mama ambao wao wamejihifadhi, wamevaa, lakini ariyat, hali ya kuwa wapo hadharani kwa hakika. Wamestiri nusu ya mwili, lakini mwili mwingine unaonekana, au yale miili yao, mavazi yaliyovaa yanatafsiri umbo halisi ya maisha yake. Wa kulli almu'minina yaghuddu min absarihim. Ayuha ma'ashara almuslimin, فالتربية الصحيحة تعالج هذه القضايا المجتمع، القضايا المؤلمة. Malezi yanapopatikana matatizo haya tunaweza kuyatatua kwa hakika. Lakini haya lazima kila mtu atambue, nina wajibu wa kumwandaa mtoto wangu kupitia msingi imara ambao Mtume aliyouasisi. Tambua tarbia amana. Tambua tarbia amana. Kumlea mtoto wako, tambua ni jukumu uliopewa na Allah, na wala si jukumu uliopewa na mtu fulani. Usitambue ni jukumu nimepewa na fulani, badala yake abaini ya kwamba jukumu hili nimepewa na Allah subhanahu. Mwenyezi Mungu anasema, inna aradna al-amana ala as-samawati wal-ard wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Allahu akbar. Inna aradna al-amana ala as-samawati wal-ard wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Liyu'adhib Allahu al-munafiqin. Liyu'adhib Allahu al-munafiqin. Liyu'adhib Allahu al-munafiqin. La hawla wala quwwata illa billah. Inna aradna al-amana, Allah anasema nimeleta amana, nimeleta majukumu kwa wanadamu, lakini majukumu haya yalianzia katika ngazi zifuatazo. Inna aradna al-amana ala samawati, majukumu haya yalipewa mbingu za Allah, samawati sab'i, mbingu saba za Allah zilipewa majukumu hayo, wal ardhina sab'a, lakini ardhi saba pia, wal jibal, lakini pia milima. Fa abaina an yahmilnaha, fa abaina an yahmilnaha, milima hii yote ilikataa, ardhi pia zilikana, lakini mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala lisema hapana, ya Allah, ya Allah, la haula wala quwwata illa billah, la nutiku bidhalika abada, hatuwezi. Kwa nini mbingu na ardhi, kwa nini milima ikane amri ya Allah wakati hawa ni viumbe vya Allah subhana, vinatakiwa vitekeleze majukumu yake kama zinavyotakiwa? Mwenyezi Mungu subhana anatuambia, idha samaa shaqqat wa adhinat li rabbiha wa hukkat, idha samaa infatarat. Lakini Allah anasema wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa hukkat. Allah anasema idha samaa shaqqat, mbingu zitapasuka pasuka, lakini wa adhinat li rabbiha wa hukkat, zinalazimika zitii amri ya Allah, hawana budi, hakuna budi mbingu itii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa idha al-ardu muddat, ardhi pia itanyokunjuliwa, wa alkat ma fiha wa takhallat, lakini vitatemwa vilivyomo ndani ya ardhi vyote hivi vitaweza kusambaratishwa viwe juu kabisa. Inakuwaje leo hii ardhi hii, inakuwaje mbingu hizi zinaambiwa inna aradna al-amana ala samawati wal ard wal jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Kwa nini mbingu na ardhi zikanushe leo hii? Ta'dhimu sha'nu al-amana, ta'dhimu sha'nu al-amana ni uzito wa majukumu kwa hakika.
Lakini wahamalaha al-insan, mwanadamu alikuwa radhi kuyabeba haya majukumu. Wahamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu ni mjinga sana, mwanadamu amekosa uelewa, tena jahula, dhaluman jahulan, imawe dhalim liyu'adhib Allahu almunafiqin, imma dhulman wa imma jahlan, imma dhulman liyu'adhib Allahu almunafiqin wa imma jahlan liyu'adhib Allahu almunafiqina walmushrikina walmushrikat. Ima iwe katika hali ya dhulma, ameshindwa kutambua nafasi yake ni ipi, Allah anamweza katika kutosa, anamtumbukiza katika eneo la wanafiki. Imma dhulman wa imma jahlan, lakini inawezekana kwa sababu tu ya kutoelewa amana uliyopewa ndugu Muislamu, fi i'dadi jailu rabbani, katika kuandaa watoto ambao watasimama kidete kuhudumia dini ya Allah, watahudumia misingi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amana hiyo umebeba wewe mzazi, amana hiyo umeibeba wewe baba, amana hiyo umeibeba wewe mama, amana hiyo umeibeba wewe kaka. Ndio ambao mtasimama kusimamia misingi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayabqa tasauli bainana, maswali yanabidi yabakie kwetu sisi. Aina auladuna al'an, watoto wetu wako wapi ndugu zangu katika imani? Haulai fi mabadi lislami, je, wapo ndani ya misingi ya Uislamu? Wanasoma katika maeneo gani ili waje kuhudumia dini yetu ya Uislamu? Fayabqa hadha sual, maswali haya lazima yabakie kwetu sisi. Mtoto wako mpaka hivi sasa yupo eneo gani ambalo eneo hilo unatarajia baada ya muda fulani aje kuhudumia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hadha huwa sual. Ndugu zangu katika imani, masikitiko makubwa kabisa, vijana wetu wameenda maeneo hatarishi, wameenda kusoma maeneo ambayo wanaharibu itikadi zao, wanaharibu imani yao, wanaharibu maadili yao. Ni wangapi watoto wetu wanasoma mashuleni ya ajabu, wakiacha muasasati taalimia, tarbawia, dinia, hali ya kuwa wanaacha taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma katika asasi za kielimu ambazo zinatoa elimu ambazo fiha dhikrullahi tabaraka wa taala, fiha dhikrullah wa fiha dhikru rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La hawla wala quwwata illa billah. Ayuha almuslim, ayuha almurabbi, ayuha alaba, enyi wazazi, enyi walezi, falyahdhari alladhina amanu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, waliyadhu billah. Tuchukue tahadhari watukufu wa Islamu. Hawa watoto tunapowapeleka kwenda kusoma elimu zao maeneo ambayo hatarishi, ambayo hawajengwi kiitikadi, hawajengwi kimaadili, bali hata nadharia ya kawaida ni sehemu ya kuwaharibu mustakbali wa maisha yao. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, isije katukuta laana kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au yusibahum adhabun alim, au Allah alete adhabu mara moja na kutuangamiza, au yusibahum adhabun alim. Tazama leo hii jamii inalalamika, Allah ametujaribu kwa maradhi mangapi ndani ya ulimwengu huu. Tazama leo hii kuna mlipuko mwingine wa maradhi unaosimuliwa katika maeneo mbalimbali, magonjwa, gonjwa la corona. Famin aina hadha? Famin aina hadha? Fayabqa sual, swali linabakia, je, gonjwa hili linatokea wapi Waislamu? Tulikuwa na maradhi mbalimbali, lakini haya maradhi yatathminiwe. Hali sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in asabu bidhalika? Je, masahaba wa Bwana Mtume walipata kuugua maradhi ya namna hiyo? Ni nani katika masahaba aliugua saratani?
Ni nani katika hao waliugua maradhi kama haya ya korona? Ni nani katika hao maradhi ambayo tuliyokuwepo nayo leo hii katika masahaba wa Bwana Mtume waliweza kuugua maradhi hayo? Fayabka sual, fayabka alijaba, alkhata alwahid, alkhata alwahid, kosa lililopo ni moja, watukufu wa Islam, atarbiya sahiha, atarbiya ala tarbiyati rasulillah, atarbiya ala tarbiyati rasulillah, ni yale malezi yaliyokosekana aliyotulea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na tutapata madhara zaidi ya haya kama hatukuwachukua hatua za maksudi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituambia, khamsatun idha tulitum fihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, vitu vitano mkijaribiwa na nakuombeni mbele ya Allah. Anawaambia masahaba wake wasiyakute matukio hayo. Mmoja katika hayo, idha amma lam tadhharu alfahishatun fi qaumin qattu illa ammahum Allahu bilbala, lam tadhharu alfahishatun fi qaumin qattu illa ammahum Allahu bilbala. Hakuna jamii yoyote itakayedhihirisha maovu isipokuwa jamii hiyo Mwenyezi Mungu huwaletea mitihani mbalimbali, lakini sio mitihani tu wa kadhaa wa kadhaa, bali wal aujaa allati lam takun fi aslafihim madaw, Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi ambayo hawajapata kuugua watu wengine waliotangulia masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fukudanu tarbiya sahiha, machafu haya tunayoyaona, vijana wameharibikiwa, watoto wameharibikiwa, ni ishara ya kwamba tulikosea eneo moja nyeti ambalo ni malezi ambayo yangewezesha kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, amepoteza kijana, amepoteza mama, amepoteza baba, hatimaye jamii ikafikwa na haya maafa. Wal aujaa allati lam takun fi aslafihim madaw, tutaugua maradhi ambayo wenzetu hawajapata kuugua kwa hakika, tutaugua maradhi mengi kwa hakika, lakini si hivyo. Wa shiddati mauna, Allah atakuja kutujaribu na ukata wa maisha, maisha kuwa ni magumu, na kila mtu analalamika leo hii maisha ni magumu, lakini jitathmini kwa kiasi gani umeweza kumjali Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia nafsi yako na familia yako ilitekeleza majukumu kwa kiasi gani katika kumridhisha Allah subhanahu. At-tarbiya sahiha, malezi yamekosekana. Kila mtu anatoka asubuhi anaenda mihangaikoni bila kujali ya kwamba anapoamka asubuhi anatakiwa kuswali salatul fajri, lakini mtu anawahi kazini, bali waliopo kazini mbalimbali, maeneo ya biashara mbalimbali, pananaliwa adhana, hayya ala salah, hayya ala falah. Wallahi thumma wabillahi, hakuna mtu yoyote anayoitika. Wakati waja wenzetu waliotutangulia, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi liliman an aminu birabbikum fa amanna. Allahu akbar. Rabbana innana sami'na munadiyan, ya Allah, sisi tumemsikia mtu akituita, lakini anatuita eneo gani? An aminu birabbikum fa amanna. Tunatakiwa tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa radhi kumsikiliza yule anayetuita. Na imani iliyokuwa sawa sawa, lazima malezi ya msingi lazima yapatikane ndani ya familia. Hakuna imani iliyokuwa imara kama malezi mabovu yanapatikana ndani ya familia. Wallahi thumma wabillah, kalla thumma hasha. Ayuha almuslim, wa shiddati almauna, Mtume aliyesema haya, tutakuja kupatwa na matatizo ikiwemo ukato wa maisha, lakini si hivyo tu, wamuni'u alqatar, wamuni'u alqatar walaula albahaimu lam tumtaru. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Mtume anasema kosa wanyama, wallahi thumma wabillahi, jamii hiyo haitapata mvua kamwe. Subhanallah. Mimma akhsha alaina, mimma akhsha alaina, ninachohofia kwetu sisi isije kwamba mvua tunazozipata mimi na wewe hazituhusu kwa namna moja ama nyingine, hatimaye zinatuletea madhara kadha wa kadha. Tazama ndugu zetu wa Lindi mbalimbali, tumepoteza ndugu zetu wangapi katika mvua hizi za mpito?
Sina maana ya kwamba hao ni tafsiri halali ya kwamba wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali hii ni tafsiri ya kwamba awalam yarau annahum yuftanuna fi kulli amin marra au marratayn thumma la yatubun wala hum yadhakkarun wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Allah subhanahu wa ta'ala haleti matukio ya muundo wa namna hii, lengo ni kututengeneza waja wake, turudi pale ambapo tulipomkosea Allah, turudi pale ambapo tumemkosea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha al-aba, ayuha al-aba, wajihu auladakum ila muassasati ta'limiyya tarbawiyya as-sahiha. Enyi walezi, enyi wazazi, tuwaelekeze watoto wetu waende maeneo ambayo watasoma shule zao katika maeneo salama wa kumtambua Mwenyezi Mungu na mtume wao. Hapo ndio kunusuru na kukomboa taifa hili lililoharibikiwa, ndipo kunusuru jamii hii iliyoharibikiwa, ndio kuzinusuru familia mbalimbali ambazo zina matatizo kadha wa kadha. Wajihu auladakum ila tarbiyati sahiha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Usikum wa nafsi marratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla. Falfaizu man ittaqa. Ndugu zangu katika imani, chukua fursa hii kukutaka ndugu yangu katika imani, tuna wajibu wa kuwa wazi kabisa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu. Siri ya mafanikio yetu yameimarika katika kumcha Mwenyezi Mungu. Ili tufanikiwe hapa tulipo na kule tunapokwenda, lazima tukubali tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu. Niombe fursa hii sote kwa pamoja tumtakie ziada na rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa amma khutbatuna thaniya, khutba yetu ya pili, fa huwa muwasalatu an khutbatina alula, ni sehemu ya muendelezo wa khutba yetu ya kwanza ambayo tulitakiwa tuwalee vijana wetu katika misingi imara. Tukataja changamoto zilizopo, vijana wameharibikiwa maeneo gani, familia zimeharibikiwa maeneo gani, hatimaye tukayaona madhara yanayorudi, ukosefu wa haya tunayozungumza, ukosefu wa haya malezi tunayoyazungumzia, ni madhara makubwa tunayoyazungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anasema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan, Allah anaamrisha uadilifu, na hakuna uadilifu ulio bora kama ibadatullahi wahda. Hakuna uadilifu bora kama kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ni dhulma kubwa. Kumbe kinyume ya uadilifu ni ushirikina. Tazama leo hii ushirikina ulivyobeba nafasi katika maisha. Kuna mila potofu ngapi zilizopo ndani ya maisha yetu ambazo tunawalea vijana wetu? Wangapi wamewakuta matatizo, wanaamini matatizo hayo ni kwamba ni sababu wamerogwa na fulani, wanaamini ya kwamba kuna mkono wa shetani umeingia. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna alkadhibin. Allah anawajaribu waja wake, hatuachi kwa sababu tu tumekuwa tumesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lazima tujaribu kwa matukio mbalimbali, lakini matukio haya ni kipimo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faliyamana Allahu alladhina sadaqu, lengo wajue wale waliokuwa thabiti ndani ya msimamo wa dini, waliokuwa thabiti katika misingi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini wala ya'lamanna alkadhibin.
Wala ya'lamanna alkadhibin, lakini pia wapate kuwabaini wale waliokuwa waongo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi wana hirizi katika majumbani mwao? Ni wangapi watoto wao wamewafunga hirizi katika mikono yao? Ni wangapi ambao wanafanya biashara lakini wana hirizi ambazo wameziweka ndani ya biashara zao, wakidai ya kuwa ni kwamba wanawaita wateja, wakidai ya kuwa ya kwamba hilo tunalifanya ili chuma ulete aweze kuchukua hela zangu. La haula wala quwwata illa billah. Fa aina tarbiyatu lislam? Fa aina tarbiyatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Yapo wapi malezi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hivi ndivyo ametulea Bwana Mtume. Tutambue ya kwamba heti ya kwamba tuweke hirizi, bali Waswahili walifikia maneno ya ajabu kabisa. Kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake haitoshi, lazima ufanye kitu kingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kwa Allah ndipo watu wanatakiwa wategemee. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anatuamrisha uadilifu. Uadilifu wa kwanza, lazima uwe tayari kumjenga mtoto wako kuhudumia dini ya Allah. Lazima umwandae mtoto katika malezi yaliyokuwa bora ya kutambua nini maisha yake, nini akhira yake. Lakini wal ihsan, lakini Allah anataka ihsani tuifanye, wema tufanyiane. Elewa ya kwamba kumpeleka mtoto eneo sio salama, hukumtendea wema mtoto wako, hukumjali mtoto wako, hukumthamini mtoto wako, inawiana na yule ambaye sahaba aliyomwendea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, fa inna ibni akakani, kijana wangu amenitukana, amenidharau. Fakala Umar radhiyallahu anhu, ahdhir ibnaka, hebu mlete mtoto wako. Aliletwa mtoto akauliza, kwa nini umetenda moja mbili tatu? Unawadharau wazazi wako, huwathamini, huwajali, kwa nini nafikia hapo? Mtoto akasema, alaysa lilwalad hukukun ala walidayhi, hivi mtoto ana haki kwa mzazi wake? Hana haki kabisa, amepoteza. Akasema Umar, kalla, si hivyo kabisa. Fa inna lilwaladi hukukun ala walidayhi, mtoto anayo haki kwa wazazi wake kamilifu. Moja katika hiyo, an yantakia ummahu, apatiwe mama aliyokuwa bora, mama atakayemuongoza katika maadili yaliyokuwa mema. Ni jambo la kujiuliza, wake zetu wapo eneo gani katika hili? Je, wapo katika maadili salama? Wapo katika maadili ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Lakini haki ya pili akamwambia, an yuallimahu alkitab, afundishwe kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi sababun, inna lillahi sababun, Allah ana kamba ambayo tarafun biaidikum wa tarafun biyadillah, sehemu ameshika Allah subhanahu wa ta'ala, na sehemu nyingine ameishika mwenyewe Mwenyezi Mungu subhana, na sehemu nyingine ametukabidhi sisi tumeishika, wa huwa kitabullahi tabaraka wa ta'ala. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Ni wangapi wamekisoma kitabu cha Allah subhanahu? Tusambaze waraka wa Qur'ani leo hii hapa, tutabaini ya kwamba ni nani atafikia aya hizo kuzisoma, ni wangapi watakuwa wamefanyia kazi zilizomo ndani ya Qur'ani, ni wangapi wameelewa maana ya yale maandiko yaliyosemwa. Utakuta haya yote hayapatikani. Fukudanu tarbiyati sahiha, fukudanu tarbiyati sahiha ni ukosefu wa malezi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwapeleke vijana wetu katika vituo vyetu tulivyokuwa navyo. Bahati mzuri tunavyo vituo vizuri mbalimbali, tunazo mashule zetu mbalimbali ya Kiislamu, tunayo Ansari leo hii hapa Nasri yetu. Tuwajali watoto wetu kwa kuwapeleka maeneo kama hayo, alimradi watambue dini yao na watambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Allah anaamrisha uadilifu na kufanya wema. Lakini wa ita idhil qurba, wa ita idhil qurba, Allah anaamrisha ya kwamba tuishi kwa udugu na upendo. Tazama leo hii udugu ulivyopotea. Inafikia mahala mtu tatizo lake hana wa kumsaidia kama atakuwa hana mtoto. Wapi tunaelekea Waislamu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, ma min dhanbin ajdaru uqubatahu an yuajjila Allahu uqubatahu ma'a ma yadakhiru sahibihi. Katika dhambi ambayo Mwenyezi Mungu muadhibu mja wake hapa hapa ulimwenguni, moja wapo ni kati'atur rahim, ni kukatika udugu wa Waislamu. Udugu umepotea ndugu zangu. Kwa nini kila mtu amebakia na watoto wake? Kwa nini amebakia hapo?
Bila shaka ya kwamba watoto hawa hawakulelewa kujali misingi yao ya udugu. Bila shaka ya kwamba watoto hawa hawakuandaliwa katika misingi ya waja wema waliotutangulia, katika misingi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil. Innal batila kana zahuqa. Batili imeondoka Waislamu. Tayari vyombo vyetu tunavyo mbalimbali. Tuvijali kwa kuvithamini, kwa kuwapeleka watoto wetu katika maeneo hayo ili watambue misingi yao, ili watambue maisha yao. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Lakini Allah akaendelea, wayanha 'anil fahsha, Mwenyezi Mungu anakataza machafu. Tazama machafu leo yalivyokithiri katika maisha. Watu wanaishi watakavyo, bali si hivyo tu. Leo hii zinaa imebeba sura pana kabisa. Imefikia mahala mtu anaacha zinaa kwa sababu amebaini ya kwamba binti yule ana maradhi ya ukimwi, siwezi nikatembea na binti yule. La haula wala quwwata illa billah. Kilichomfanya yeye asitende uovu ule si kwa sababu alimwogopa Allah, bali aliogopea maradhi yaliyomo kwa yule binti. Kipi Waislamu tunaelekea? Fa aina tadhhabun? Fa aina tadhhabun? Wapi tunaelekea Waislamu? Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha wal munkar. Lakini Allah anakataza maovu. Malezi yanapopatikana, bila shaka tutaamrishana yaliyokuwa mema, tutakatazana yaliyokuwa mabaya, kwani ovu analolitenda mmoja wetu madhara urudi sote pamoja. Fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya. Tazama watu wa Mtume Mwenyezi Mungu Subhana, watu wa Mtume wa Allah Saleh alayhi salam, ambao wao walitaka ngamia atoke ndani ya mlima. Mungu aliwaambiaje? Wanabiuhum anna almaa kismatun bainahum. Wape taarifa sasa waja hawa wanaotaka ngamia atoke hapa, tunaweza kumtoa, lakini kutakuwa na mgawanyo wa huduma ya maji. Wiki hii anatumia mnyama na wiki nyingine wanatumia wanadamu. Idh ba'atha ashqaha, idh ba'atha ashqaha fanadau sahibahum fata'ata fa'akar. La hawla wala quwwata illa billah. Kilichojitokeza, mmoja katika wao ambaye ni Kudari bin Salifu akaona ni kero gani tunaipata leo hii, eti tusubiri mgawanyo wa maji kwa sababu tu ya mnyama. Hatuwezi tukafanya upumbavu wa namna hiyo, hatuwezi tukafanya ujinga wa hali ya namna hiyo hata siku moja. La haula wala quwwata billah. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala alichokifanya. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. La hawla wala quwwata illa billah. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. La hawla wala quwwata illa billah. Allah subhanahu wa ta'ala aliwadidimiza wote, aliwaangamiza wote, wala yakhafu uqbaha, lakini hakujali nini kitatokea baada ya hapo. Wote aliwaangamiza kwa madhara, kwa tatizo alilolifanya mmoja wao ambalo liliwaponza watu wote, waliangamia kwa kosa la mtu mmoja. Tusiwe tayari kumpoteza kijana yoyote akaenda kusoma maeneo ambayo si sahihi, ili akatuharibia mwelekeo wetu, akatuharibia maisha yetu tuliyokuwa nayo. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala maridan illa shafaita, wala daynan illa qadaita, wala asiran illa yassarta, wa aqimis salat.